Kwenda kuyachukua kwa ajili ya kazi za ufugaji, nendeni katika maeneo yale, msiache. Mmeelewa vizuri? Na yale ya kilimo yaacheni kwa ajili ya nini? Ya kilimo. Sawa hapo eh? Na imekuja rai kwamba yale maeneo wanaopewa wafugaji, mfugaji amilikishwe ili na yeye aweze kwenda benki kukopa, au sivyo? Sasa hili jambo ni la halmashauri, kwa sababu hati inatoka wapi? Halmashauri. Kwa hivyo mwenyekiti wa halmashauri, mfugaji mwenye eneo ambalo amepewa kwa halali kabisa, anayo haki kama Mtanzania mwingine kumilikishwa eneo lile kwa ajili ya maendeleo yake. Wafugaji hoye! Mifugo hoye! Sisi tunataka mifugo hivi sasa inachangia katika pato la taifa takriban 7% na linakaribia kidogo 8%. Tunataka litoke hapo iende mpaka 10% kwenda juu. Uwezo wa kufanya hivyo tunao, au sivyo jamani? Maana tuna ng'ombe wengi, tuna mbuzi wengi, tuna kondoo wengi, tuna kuku wengi, tuna nguruwe wengi, tuna kila kitu kingi. Eti jamani, mnasemaje? Kuna maneno hapo?
Hakuna mbuli.
Hakuna mbuli. Anasema hakuna mbuli. Nashukuru sana. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, na sisi tutawaunga mkono sana. Kila mara tutakuwa tukichukua mawazo yenu na tunawapeni kipaumbele sana hawa viongozi wenu wa wafugaji, wakina Mama Moreta na yule mtani wangu Makoye. Kila mara tunawaalika wizarani walete mawazo ya wafugaji. Huyu mama mpaka ameanza kuwa kama mtumishi wa wizara ya mifugo, anakuja kuja mara kwa mara pale. Sasa anakuja kuleta mawazo ya wafugaji, tunasikiliza yale tunayoyaona kwamba haya yatatukwamisha, tunaweka pembeni. Yale tunayoyaona kwamba haya yatatufanya tupige hatua, tunayaleta. Si ndivyo hivyo jamani? Na leo mwenyekiti wa halmashauri ameniambia katika migogoro iliyopo hapa katika eneo letu la ranchi ya Narco ya Ruvu, iko migogoro ambayo yatoka vijiji vya ujamaa, kwamba viko vijiji viko hapo toka enzi ya vijiji vya ujamaa mpaka hii leo. Sasa nimemwambia mwenyekiti ya kwamba hilo jambo tunalichukua, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais alishaelekeza kule kote panapoonekana kuwa pamesha kuwa hapana tija, ila panaweza pakafanyiwa maendeleo mengine, tutafakari na tuchukue hatua, na sisi tutafanya hivyo. Na saizi wizara iko busy, sio wizara yetu tu, na wizara zingine zote tumepewa kazi kubwa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaondoa migogoro. Na hapa watakuja pia vile vile watu wa timu yetu ya wizara, wasikilizeni, mtoe mawazo yenu, mtoe mchango wenu, tusonge mbele. Tunataka Tanzania isonge mbele, hatutaki kubaki hapa tulipo, au sivyo jamani? Sababu ya kusonga mbele tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema kwa kirefu kiasi, na uzuri wa hapa Chamakweza kwa wafugaji hakuna maneno mengi, manake hapa pana mafanikio tu. Hapa pana mafanikio tu, na sisi utaratibu wa kufanya ziara katika maeneo yenu ya wafugaji ni kazi yetu ya kila siku. Ndio hiyo ni kawaida yetu, na tutafanya ziara kila mara. Hata leo nipo hapa, ni katika ratiba zangu za kila mara. Msitushangae kuja, tutaendelea kuja na kuja na kuja, ndio shughuli yetu kuja hapa. Mtuelewe kabisa, tunataka kila mara. Kwanza hapa ninyi hamna shida, ni hapa ni tunasimama tu, unaongea na wafugaji mara moja, wanakueleza. Mimi nikiwa natoka huko Dodoma, wakati mwingine naweza kumwambia mwenyekiti, leo bwana nataka nile nyama ya mbuzi iliyopikwa Kimasai, au sivyo bwana? Tunachoma hapa huku tunaongea changamoto za mifugo, nini tufanye, au sio? Tusonge mbele. Si tunataka tuone tunasonga mbele. Tobiko Magufuli, Tobiko.
Tobiko na wewe.
Haya, safi sana, asanteni sana. Mimi naomba.